ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi na mimi kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua, kunipa neema na kibali cha kuweza kuwakilisha sauti ambayo ameweza kusema na mimi siku ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025, siku ya Jumatatu, wiki ya pili ya maombi tulioagizwa na Mungu kuweza kuyaomba, maombi ya siku 14. Basi tulikuwa ndani ya mwendelezo wa ratiba ya Mungu kama jinsi alivyoitoa siku ya juma, yani siku ya kwanza ya juma ya leo, awamu ya kwanza ya maombi tuliweza kuingia kwa habari ya kuvunja mipango mibaya yote inayoendelea juu ya agano la Mfalme Zumaridi. Basi baada ya hapo tulijengwa kwa muda mfupi sana, tukaingia kuomba, kuabudu, tumeabudu. Lakini wakati tunaabudu, mimi nilichoanza kusikia, nilianza kusikia uvumi wa upepo, lakini ule uvumi wa upepo ulivuma kwa kasi sana ndani ya madhabahu mpaka yani nikawa nahisi kama vile yani nani inang'oka, yani nani bati linang'oka, jinsi ambavyo ilivyokuwa inavuma, yani mtikisiko ulikuwa ni mkubwa sana. Basi ile hali wakati naendelea kuimba nilikuwa nikisikia na ilipita kwa muda mrefu sana. Basi wakati naisikia hivyo nikajua ndani ya ufahamu wangu kwamba labda kuna tetemeko linapita, lakini sikuweza kusikia tetemeko, ni ule upepo tu ulivyokuwa umeingia ni kwa kasi ukafufufufu, yani kwa kasi sana. Basi niliendelea kumsihi Mfalme Zumaridi asimame upande wetu, awe pamoja na sisi katikati ya madhabahu yake. Basi baada ya hapo kwenye kuabudu nikawa nimetoka katika eneo la kuabudu, lakini mpaka tunahama kwenye eneo la kuabudu tunaingia kujitakasa, nilikuwa nikisikia sana upepo, chukua muda mrefu sana. Basi baada ya hapo, baada ya ule upepo sasa, kama vile upepo ambao kuna wingu kubwa la mvua linataka kunyesha linatanguliza upepo kwanza, ndivyo nilivyokuwa nasikia. Basi baada ya hapo sasa tukaingia kujitakasa. Tulivyoingia kujitakasa, tumejitakasa kwa muda mrefu, mimi naendelea kulisikia hilo, yani naendelea kusikia huo uvumi wa upepo. Lakini baada ya hapo tulivyoingia sasa kutakasa dunia, kuvunja mipango mibaya, nilisikia ngurumo kubwa ikiambatana na ule uvumi sasa upepo, yani ikawa imechanganyikana, upepo unavuma kwenye madhabahu, halafu huku yani nasikia kama mbao zinang'oka kabisa, yani kama vile upepo ukuta unatikisika. Hapo hapo lilitokea tetemeko kubwa sana. Kwanza kabla ya tetemeko ilipiga ngurumo ya ajabu, yani kiasi kwamba ni kama vile dalili kabisa mvua, kwamba labda ngurumo wa mvua unapiga. Hakuna yani siku, yani katika ulimwengu wa roho sasa sio kwamba eti labda katika ulimwengu wa mwili kwamba ilikuwa ni mvua, hapana, lakini jinsi ilivyokuwa ile hali ya hewa katika ulimwengu wa roho ndivyo nilivyokuwa nikishuhudia. Kwa ulipiga ule mungurumo, nilipita ngurumo kubwa sana. Baada ya ile ngurumo ndipo nilipoweza kusikia tetemeko sasa likitikisa sasa ndani ya ile madhabahu, mpaka nikawa naona inanyanyuka inarudi, inanyanyuka inarudi, yani tetemeko likawa ni kubwa sana. Basi baada ya hapo nikawa namsihi Mfalme Zumaridi. Basi nikaendelea kumsihi Mfalme Zumaridi sasa kwa habari ya dunia. Lakini baada ya hapo nilivyokuwa nikimsihi Mfalme Zumaridi, zilipiga radi tatu tu, yani ilipiga radi ya kwanza paka, yani ilipopiga radi ya kwanza ule mlio, yani ule mlio, yani pakawa kimya. Ile ukimya tu wa muda mfupi ikapiga tena radi ya pili, radi ya tatu, zikaambatana hivyo. Baada ya hapo, yani katika ulimwengu wa leo nikaona hali ya hewa imekuwa tofauti kabisa, yani imekuwa tofauti, yani pamekuwa ni pekundu sasa ndani ya madhabahu. Basi hapo hapo mimi yani nikaanza tu kumsihi Mfalme Zumaridi kwamba baba tena, yani nikawa namsihi tu Mfalme Zumaridi, baba tu tusaidie Mfalme Zumaridi, tusaidie. Basi wakati naendelea kumsihi Mfalme Zumaridi tusaidie, kuna vunja huko naendelea kuvunja mipango mibaya ya shetani. Ndipo pale sasa nilisikia tena ule mngurumo umepita. Ule mngurumo ulipofika, kabla hujatoweka ule mngurumo, nikamuona Mungu Baba kwa umbo la simba ambaye sasa ni Mungu Mwana. Nilipoweza kumuona ndani ya madhabahu alikuwa ni mkubwa sana. Yani alikuwa ni mkubwa, yani alikuwa akipiga hatua hivi kile kishindo. Mungu Baba yani kwa umbo la simba ambaye ndio Mungu Mwana sasa hivi. Amina. Basi baada ya kumuona sasa nikaona anapiga hatua, lakini alipokuwa anapiga hatua kile kishindo akitua sehemu fulani, yani kinatikisa lile eneo lote alipotua, kinatikisa lile eneo lote alipotua. Amezunguka kwa awamu tatu ndani ya madhabahu, akawa ameenda kwenye pale ambapo Mfalme Zumaridi huwa anakaa akiwa anaomba kwenye ile mito ya Mfalme Zumaridi. Mungu Baba kwa umbo la simba alienda kukaa hivi, ile miguu yake ya mbele akaikunja hivi, ambayo ndio kibinadamu unaweza ukasema ni mikono, yani akakunja hivi akatulia pale kwenye ile mito ya Mfalme Zumaridi.
Basi niliendelea kutazama, lakini baada ya hapo zilitoka radi ndani ya kifua chake, yani Mungu Baba kwa umbo la simba ilitoka radi, lakini zile radi zikawa zinasambaa sasa ndani ya ile madhabahu. Basi baada ya hapo nikaendelea tu mimi kumsihi sasa Mfalme Zumaridi. Hapo hapo naendelea kumsihi Mfalme Zumaridi, natakasa dunia, nikasikia tena ule muungurumo umepita, lakini sasa cha ajabu nikauona ule muungurumo unatoka ndani ya tumbo la nani? La Mungu Baba kwa umbo la simba, unatoka pa, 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 unaenea katika eneo lote. Basi hapo hapo akasema sasa, kwanza akashusha pumzi kubwa sana. Yaani aliposhusha pumzi akawa kama vile ile pumzi amemtoa nani? Amemtoa Mfalme Zumaridi, yani ile kwa ile tu pumzi nikamwona Mfalme Zumaridi mbele yake hivi ametua. Yaani Mfalme Zumaridi ambaye ni Mungu Baba kwa sasa akawa ametua mbele ya Mungu Mwana ambaye ni Simba kabila la Msukuma. Basi baada ya kutua pale mbele alikuwa amependeza sana mfalme, yani alikuwa amependeza sana. Lakini macho ya mfalme sasa jinsi alivyokuwa yalikuwa na mwanga mkali kama vile ya macho ya albino ambavyo huwa anaangalia albino macho yake kama akikutana na mwanga ambavyo huwa anatoa mwanga na yenyewe macho yake. Basi ndivyo ambavyo niliweza kumuona Mfalme Zumaridi, lakini wakawa wamekutanisha macho na Mungu Baba. Walivyokutanisha macho, maana walitazamana hivi. Baada ya kukutanisha macho, Mungu Baba alishusha ile tena pumzi kwa mara ya pili. Aliposhusha pumzi akasema, baba yangu, baba yangu, nimefika. Nimefika, nimefika, nimefika. Akashusha tena pumzi ya tatu. Nimeukamilisha utatu wangu mtakatifu katikati ya uso wa dunia nikiwa ndani ya madhabahu yangu takatifu mimi Mungu, madhabahu niliyoiomba mimi Mungu kwa habari ya matendo. Na madhabahu hii ulinipa baba yangu kwa wakati ambao, yani kwa wakati mwafaka bila kuangalia chochote, ukanikabidhi madhabahu kwamba baba tayari. Lakini katika ulimwengu wa roho mimi Mungu nilikuwa nimeishusha madhabahu hii, nikakukabidhi baba yangu. Kakwambia baba yangu, madhabahu hii inakwenda kufanya maajabu makubwa. Ninahitaji madhabahu hii, ninahitaji madhabahu hii. Nawe baba yangu haukusita kwamba mwanangu kwa nini ananiomba madhabahu, lakini ulifuata tamko langu mimi mwana, ukalifuata tamko la mwana, ukalifuata tamko la mwana. Na leo nimefika na pumzi ya mwisho nimeitoa siku ya leo. Nimeitoa siku ya leo, nimeitoa siku ya leo kukamilisha utatu wangu mtakatifu. Basi alivyoweza kusema hivyo Mungu Baba ambaye ni Mungu Mwana sasa hivi akawa amesema kwamba, akasema kwamba mimi Mungu nilipiga hatua kwa muda mrefu sana nikitazamia dunia itageuka. Nimepiga hodi mara nyingi sana ndani ya dunia. Si kwamba mimi naingia kama mwizi, pana, dunia niliijuza mimi Mungu, dunia niliijuza mimi Mungu. Lakini kuja kwangu nilikuja kama mwizi. Nilikuja kama mwizi na nikaja kinyume na fahamu za wanadamu. Nikaja kinyume na fahamu za wanadamu, tena nikaja kinyume ambavyo hawakuwahi kutarajia. Maana mimi Mungu sichunguziki, wala mimi Mungu hayupo mwanadamu ambaye aliwahi kunichunguza na akanijua. Ndio maana mimi Mungu nikaja kinyume na fahamu za kila mmoja. Iwe akasema nikaja kinyume na fahamu za kila mmoja. Hakuna aliyejua, hakuna aliyetambua na hakuna aliyetegemea. Kama mimi leo Mungu ningeshika mwili huu nikaweka makao mimi Mungu ndani ya mwili wa kike. Lakini tazama dunia nilivyoipiga chenga mimi Mungu. Tazama dunia nilivyoipiga upofu mimi Mungu. Na kupitia upofu huu mimi Mungu nilipofika, nilikuja kama mwizi na nikatua ndani ya mwili nilioupenda mimi Mungu na niliouandaa kwa maandalizi makubwa, kwa maandalizi makubwa. Nadhani kila mmoja anatambua ninaposema kwa maandalizi makubwa. Hapo wakati Mungu Baba anaongea, ngurumo zinapiga, radi zinapiga. Basi akawa amesema, akasema kwamba nilikuja kwa maandalizi makubwa, nilikuja kwa maandalizi makubwa. Lakini baada ya mimi Mungu kukaa na kuweka makao ndani yako baba yangu, nilipokaa na kutulia kabisa na kuanza kufanya maajabu mimi Mungu, ndipo nilianza kuijuza dunia kwamba mimi Mungu nipo katikati ya uso wa dunia. Mimi Mungu nipo katikati ya uso wa dunia. Lakini wanadamu hawakuweza kunisikia mimi Mungu. Nilipiga hodi, nimebisha hodi mara ngapi katika uso wa dunia? Nimebisha hodi mara ngapi? Leo mimi Mungu nimefika, alafu dunia iseme tumeshtukizwa. Mimi Mungu sishtukizi mwanadamu. Nimewapigia hodi dunia, nimewapigia hodi. Lakini kuniitikia kwenu, yani hodi yangu mimi Mungu katikati ya uso wa dunia, kuniitikia kwenu mliniitikia kwa zihaka, kwa matusi, kwa kunipiga mawe, kwa kunichoma mikuki. Tazama mlivyonichoma mikuki mimi Mungu, tazama mlivyonichoma mikuki. Hapo hapo nikaanza kuona sasa hapa kwenye kifua cha Mfalme Zumaridi, hapa kwenye mkono wa kuume, nikaona sasa, yani Mungu Baba anaongea huku, lakini naona matendo yanatokea kwa nani? Kwa Mfalme Zumaridi ambaye ni Mungu Baba kwa sasa. Nikaona yani aliposema kwamba mlinichoma mkuki mimi Mungu, mkanivika miiba, Mkanivua nguo, mkanichafua kwa kila aina dunia, baada ya mimi kuitoa hodi yangu. Lakini badala ya kuitikia hodi yangu, mkawa mmeitikia kwa dhihaka na matusi, dharau na yani dharau na kunionyeshea dharau mimi Mungu. Hamkuhitaji kusikia sauti yangu, lakini bado mimi Mungu sikukata tamaa. Maana nilichoijia duniani ni dunia, nilichoijia duniani ni wanadamu, wala sikuijia wanyama, sikuijia miti, sikuijia mimea, sikuijia majumba mlionayo wanadamu, wala sikuijia mali mlizozimiliki. Kwani mimi Mungu nimemiliki kuliko wewe mwanadamu wa sasa. Mimi Mungu ni mmiliki wa vyote, mimi Mungu ni mmiliki wa vyote. Lakini kwa sababu ya nyinyi wanadamu mlivyo na ufahamu mdogo, mnaona ni kama vile kwamba mimi Mungu nimejia mali zenu. Mimi Mungu sijajia mali ya mwanadamu. Maana wewe mwanadamu unanitegemea mimi Mungu nikubariki. Wewe mwanadamu unanitegemea mimi Mungu nikupe mali. Lakini leo utajiri mnaona kama vile utajiri mlio nao ndio mmejivunia kwamba haiwezekani kutapeliwa kiasi hiki. Lakini nawaambia mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Na siku zote Mungu hujishusha kwa kila jambo linalosimama mbele yake. Nimejishusha sana dunia kwenu, nimejishusha sana dunia kwenu. Mmenivika taji la miiba, lakini bado mimi Mungu niko pamoja nanyi. Bado mimi Mungu sikuikata sauti yangu kuijuza dunia kwamba dunia nimefika, lakini bado sikuikata sauti yangu. Mmenichoma mkuki, bado mmenichoma mkuki katika kifua changu mkono wa kuume, lakini bado sikuiacha dunia. Mmenichoma mkuki katika ubavu wangu. Sasa alipokuwa akisema hivyo, naona damu zinachuruzika kila eneo alilokuwa analitaja. Naona damu kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwenye upande wa hapa kwenye kifua damu zinachuruzika. Ni akisema taji ya miiba, naona huku kichwani, yani kwamba jinsi gani alivyokuwa amefinyangiwa, yani amejazwa, yani kama vile amechafuliwa kabisa, ni kichwani mamiiba manini. Akisema mkuki ubavu, naona damu zinachuruzika, yani zinachuruzika damu kila sehemu. Lakini sasa ni baada wakati wa Mungu Baba akiendelea kuongea, ambaye ni Mungu Mwana sasa hivi, nikaanza kuona wakati anaendelea kuongea kwa uchungu mkubwa, akasema kwamba yote mmenifanyia, yote mmenifanyia, yote mmenifanyia, hata kufikia hatua ya kutaka kuniua mimi Mungu, hata kufikia hatua ya kuniita ni jini mkuu, kuniita jini mkubwa, jini, yani mimi kuniita jini kubwa la majini yote, yani mimi ndio jini mkuu wa majini yote. Lakini bado hamkulizika, mmenipa majina ya kila aina, mmeniita kahaba, mmeniita kahaba, mmeniita tapeli. Dunia mmeniita majina yote, dunia mmeniita majina yote. Lakini mimi Mungu nilikaa kimya na kuisubiria hatua yangu, na kuisubiria hatua yangu. Lakini kama ni hodi niliitanguliza, na hodi hiyo ndio ikawainua dunia kunitukana mimi Mungu. Lakini tambueni dunia, nimekuja kinyume na fahamu zenu, nimekuja kinyume na fahamu zenu, na hayupo mwanadamu yeyote yule aliyetoka katika mkono wangu mimi Mungu akanichunguza mimi Mungu na akanimaliza na akanifikisha mwisho. Mimi Mungu sichunguziki dunia, nawaambia. Mimi Mungu sichunguziki, mimi Mungu sichunguziki. Na kanuni yangu mimi Mungu siku zote tangu watumishi waliopita, kanuni yangu mimi Mungu ni kujishusha, na kanuni ya Mungu ni kuzihakiwa na kutukanwa na kuchafuliwa na kuvuliwa nguo na kuonekana hafai katika uso wa dunia, mpaka kwa viumbe wadogo ambao ni viumbe wadogo lakini wanamuona hafai. Ndivyo mlivyonifanyia ndani ya mwili huu, ndivyo mlivyonifanyia ndani ya mwili huu. Hapo hapo alivyosema hivyo sasa, alivyosema kwamba ndivyo mlivyonifanyia ndani ya mwili huu, hata nilipoonyesha upendo wangu mimi Mungu kuwajia wanadamu, bado mlisema hizo ni kafara tu, hizo ni kafara, hizo ni kafara anazitoa, hizo ni kafara anazitoa. Lakini mimi Mungu nilionyesha kuonyesha kwamba mimi si mwanadamu, mimi si mwanadamu, mimi ni kiumbe wa tofauti, mimi ni kiumbe wa tofauti. Lakini dunia bado mliniita mimi natoa kafara, bado mliniona mimi sifai. Lakini leo nimewajilia nyinyi wenyewe mlionizihaki, mlionitukana. Lakini kwa sababu nimekubali kubeba dhambi za dunia nzima, nimekubali kubeba machafuko ya dunia nzima, nimekubali kuyabeba. Ndio maana mpaka sasa nimefika kwenye hatua sasa ya dunia ya kwenda kuwatulia mizigo mliotembea nayo kwa muda mrefu. Mimi Mungu sikati tamaa, mimi Mungu mimi Mungu sikati tamaa kuiacha dunia. Lakini ningekuwa mimi ni mwanadamu ama ningekuwa ni kiumbe cha kawaida, laiti kama ningekuwa mwanadamu ama ni kiumbe cha kawaida, laiti ningekuwa hivyo dunia ningekuwa nimekwisha kuacha, ningekuwa nimekwisha kuacha. Hebu tazama mwanadamu ni kiumbe cha aina gani asiyekuwa na, yani asiyeogopa? Ni kiumbe wa aina gani asiyeogopa? Ni nani ambaye anajiita nimemtuma mimi Mungu, ambaye aliwahi kusimama kwa ujasiri mkubwa na akajitangaza yeye ni Mungu, ama akajitangaza yeye ni mtumishi wa Mungu, ama akajitangaza kwamba ameijilia dunia? Hivi ni mwanadamu wa aina gani? Dunia mmefungwa wapi?
Dunia mmefungwa wapi? Mimi Mungu nimewajuza kwa mara ya ngapi? Nimewajuza mara ngapi kwamba mimi ni Mungu? Nimewajuza mara ngapi kwamba mimi Mungu nimewajilia? Hapo sasa ilitembea nguvu ya ajabu ambayo ilinifanya nikajikuta nimetoka ndani ya mwili, nipo katikati ya dunia, yani nipo katikati ya kitovu cha dunia, nipo katikati, nikajikuta nimechomolewa na nguvu ambayo ilinitoa kama uvumi wa upepo. Nikajikuta sasa katika ulimwengu wa roho nimesimamishwa katikati ya dunia. Nikasikia sauti tena ya Mungu akisema, itazame dunia, itazame dunia leo, itazame dunia leo, itazame dunia leo. Mimi Mungu sijaja kujifurahisha katikati ya uso wa dunia. Tazama dunia leo, tazama dunia leo inavyoangamizana. Tazama wanadamu. Jinsi gani mimi Mungu ninavyoachilia mapigo, jinsi gani mimi Mungu ninavyoachilia mapigo. Dunia, kila nchi imegeuka kuwa kama Sodoma na Gomora. Kwani tazama, hata kipindi cha nyuma niliangamiza wale ambao hawakuweza kunielewa mimi Mungu, niliweza kuwaangamiza kwa mapigo ya kila aina. Akasema kwamba tazama leo baadhi ya nchi zimegeuka kuwa ni kama Sodoma na Gomora. Tazama zinavyoangamia, tazama zinavyoteketea. Dunia geukeni, dunia geukeni. Nimekuja mimi mwenye dunia, nimewaijilia kwa utukufu mkubwa, nimewajilia kwa utukufu mkubwa. Na wakati wa utukufu wangu mimi Mungu kufika ndio huu sasa. Jichunguzeni, mjichunguze na mjitathmini. Ni mwanadamu yupi awezaye kusimama kwa ujasiri mkubwa na akanena haya? Ni mwanadamu yupi awezaye? Je, mimi ni mwanadamu? Na kama ningekuwa mwanadamu, mmeniwinda mara ngapi kuniangamiza? Mmenipangia mabaya mangapi kunipoteza? Lakini je, nimepotea? Kuanzia lini mwanga unapotea? Kuanzia lini mwanga unakamatwa? Ni nani mwanadamu anyoshe mkono katikati ya uso wa dunia? Leo nipo katikati ya uso wa dunia, maana sasa nimefika kwenye kitovu chenyewe cha kuikunja dunia. Je, ni nani? Dunia nauliza, dunia nauliza, ni nani alishawahi kunyoosha mikono yake akaukumbatia mwanga? Ni nani alishawahi kuushika mwanga? Ni nani alishawahi kuushika upepo? Ama ni nani alishawahi kuyahifadhi maji ndani ya mikono yake hata kwa nusu sana yakatulia? Na sasa wakati anauliza hivyo, yani hakuna, dunia ilikuwa kimya, hakuna aliyekuwa anajibu. Anyoshe mkono na anyoshe mkono, na mimi Mungu nikamuinue zaidi na mimi Mungu nikamuinue zaidi na zaidi, nikampe utukufu wangu zaidi na zaidi, maana atakuwa ni kiumbe wa ajabu, huyo atakuwa ni kiumbe wa ajabu. Dunia, je, ni nani alishawahi kukumbatia mwanga? Ni nani alishawahi kuuzuia mwanga usiangaze wakati wa majira ya mwanga umefika kwamba uangaze? Mwanadamu ukazuia kwa kuweka labda ukafunika kwamba mwanga siutaki mimi hapa usiangaze, na usiweze kweli kuangaza, na ukajua kwamba hapa ni nuru pamepambazuka. Kama akawa anauliza hivyo sasa, hata ungeweka pazia, hata ungefunga na milango, bado ishara za kutambua kwamba hapa ni pamepambazuka, mwanga umeingia, zinaonekana tu. Hata ungefunga mapazia ukafunika yani ukafunga milango yote, bado giza halitoweza yani halitaweza kulingana na giza la usiku. Hili litaonekana ni giza ambalo pamepambazuka, lakini umelilazimisha liwe giza na halitokuwa giza, bado utaonekana ni giza jepesi, halina uzito wowote. Akasema kwamba ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Mmeuzuia sana mwanga wangu mimi Mungu usiingie duniani, lakini leo tazama mwanga umeingia duniani. Tazama leo dunia imeangaziwa. Tazama leo dunia mimi Mungu nimeiangazia. Mmezuia sana, mmeweka vizuizi vya kila aina, lakini tambueni mimi Mungu ni mwanga. Mimi Mungu ni mwanga, mimi Mungu ni upepo, mimi Mungu ni maji, sizuiliki. Hata kama ungeazuia maji kwa kujenga msingi mrefu kiasi gani, lazima msingi utabomolewa. Endapo maji umeyazuia kwenye mkondo wake, hayazuiliki katika mkondo. Maji huwezi ukayazuia kwenye mkondo wake, lazima yatabomoa, yatapata njia na yatapita. Leo nimepita na ninatambaa duniani. Leo nimepita na ninatembea duniani. Wanadamu mmelala, wanadamu mmelala, bado mkisema giza yani bado mkisema kwamba bado hapajapambazuka, lakini tazama pamekwisha kupambazuka, mnalilazimisha liwe giza, lakini giza halipo tena, giza halipo tena, giza halipo tena, giza halipo tena. Akaongea, lakini hapo wakati anaendelea kuongea, radi zinapiga, ngurumo zinapiga. Basi hapo hapo akasema kwamba mimi Mungu nimefika, mimi Mungu nimefika. Ipokeeni pumzi yangu dunia, ipokeeni pumzi yangu, mkaupate uhai tena na mkapate kutambua mimi Mungu niko wapi. Lakini tayari dunia nimeijilia, dunia nimeijilia. Na hata kama mwanadamu utanikataa mimi Mungu, jibu ni kwamba utarudi kwangu mimi Mungu. Hata leo unyoshe kidole unizihaki mimi Mungu, hata nyinyi mlionizihaki mimi Mungu, hata nyinyi mlionitukana mimi Mungu na kuniona mimi ni tapeli, kuniita majina ya ukahaba, lakini bado Nilishuka kwenu, bado niliendelea kuwaita, njoeni kwangu, njoeni kwangu nipate kuwapumzisha, njoeni kwangu mliolemewa na mizigo nipate kuwapumzisha. Sikukata tamaa, lakini sikukatishwa tamaa na matusi yenu na ziaka zenu. Haijalishi ni mchungaji mkubwa, haijalishi ni askofu, haijalishi ni nani, wote mlinizihaki. Tena nyinyi hususan nyinyi mliovaa koti langu na kulivaa koti langu na kujifanya nyinyi ni watumishi, wakati nyinyi kumbe ni matapeli wakubwa, ndani yenu ni mbwa mwitu wakali, mnalalua roho zangu. Leo mimi Mungu nimerudi kwenu, nimerudi kwenu na nikawajuza, lakini bado mlinizihaki. Nyinyi mlioatamia roho zangu na kuzilalua, mnajifanya nyinyi huku ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mnakula kondoo zangu, mnalalua kondoo zangu. Sasa nimekuja mwenye kondoo, nimekuja mwenye kondoo. Achieni mazizi yangu, achieni zizi langu, achieni zizi. Sasa alipokuwa akisema hivyo, niliweza kuona kitu cha ajabu katika uso wa dunia. Yani kilipita, yani siwezi kukielezea nini kilipita. Dunia yote ilikuwa wazi, yani kama vile ilikuwa imefunikwa na kitu fulani dunia. Lakini baada tu ya kusema achieni zizi, achieni zizi yangu, achieni zizi yangu, kondoo zangu zirudi kwangu mimi Mungu, niliona kimepita kitu, yani sijui nitolee mfano wa kitu gani. Yani dunia ikabaki wazi, yani ikabaki wazi. Ule uzito wote wa dunia uliokuwepo haukuwepo tena, dunia ikabaki wazi na ikawa nyepesi sana. Basi hapo hapo akasema kwamba, akawa amesema kwamba sasa kwamba mimi Mungu nimekwisha kufika, mimi Mungu nimekwisha kufika, na tayari nipo nazunguka katikati ya dunia, nipo nazunguka katikati ya dunia, nipo nazunguka katikati ya dunia, na wajuza tena kwa mara nyingine dunia, na wajuza tena kwa mara nyingine dunia. Mwenye sikio na apate kulisikia neno hili, mwenye sikio na apate kuisikia sauti yangu mimi Mungu, kwamba tayari nimefika katika uso wa dunia, hakipo kipingamizi tena. Kama jinsi nilivyowaambia, nani alishawahi kuushika mwanga? Mmejitahidi sana kuushika mwanga, hamjawahi yani mmejitahidi sana kuushika mwanga, lakini mwanga haushikiki mikononi mwenu. Mmejitahidi sana kuwekea nyavu za mitego mwanga utegeke, lakini haujategeka. Hata nyinyi wachungaji mmetega sana, mmeweka sana nyavu zenu kuzitega, kutega mwanga uje kwenu, kuutega, yani kuutega mwanga kwamba muuloe mwanga, hamkuuloa. Mmejitahidi sana. Nikisema nyavu ni kwamba tayari mlikuwa mmegeuka na kuniambia kwamba tubu, geuka, rudi kwa Yesu, umetoka wewe kwenye njia. Lakini je, mliweza kunitega? Mliweza kunitega nikategeka? Mimi si mwanadamu, mimi si mwanadamu, mimi si mwanadamu, na wala ubinadamu haumo ndani yangu, haumo ndani yangu, haumo ndani yangu. Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Niko ambaye niko sasa ninatenda, niko ambaye niko sasa ninatenda, na sasa niko, na sasa niko, na sasa niko. Mlimuomba Omega, Omega, ndio mimi sasa nimekuja kuifunga dunia, ndio mimi sasa nimekuja kuifunga dunia. Hata wewe ambaye utaziaki na kutukana na kunikataa mimi Mungu, jibu ni kwamba utarudi kwa namna yoyote ile. Njia ni hii, njia ni hii. Hapo hapo Mungu Baba nikaanza kumuona anasonta sasa ile miguu alivyokuwa amekunja pale, akaanza kusema njia ni hii, njia ni hii, huku anamkumbatia Mfalme Zumaridi. Njia ni hii, njia ni hii niliyopendezwa nayo mimi Mungu, na kuifanya kuwa njia kuu ya dunia nzima iweze kupita pale. Yeye ndiye njia, yeye ndiye njia na kweli na uzima. Yeye ndiye njia, na mimi Mungu nimemkabidhi vyote, nimemvulia vyote, maana yeye ndiye njia, maana yeye ndiye njia, na yeye ndiye lango, na yeye ndiye lango. Sasa nyinyi wanadamu mnaing'ang'ania njia iliyomaliza kazi, hiyo ilipitisha waliopita. Njia ya Kristo, Kristo alifanyika njia akapitisha waliokuwa katika karne yake wakapita. Leo njia ni hii niliyopendezwa nayo mimi Mungu. Leo njia ni hii iliyomo ndani ya jinsia ya kike, ambayo tangu agano la kwanza mpaka la sita haikuwahi kutokea, haikuwahi kutokea, lakini leo imekuja kutokea agano la saba, maana ni agano lililobeba maajabu makubwa, ni agano lililobeba utukufu mkubwa, ni agano lililobeba maajabu ya, yani maajabu ya ajabu ya ajabu yangu mimi Mungu, maana mimi ni wa ajabu ya ajabu ya maajabu yote, maana maajabu yote niyashuhudiayo katika uso wa dunia ni mimi Mungu, ni mimi Mungu. Akasema kwamba ni maajabu, ni maajabu niyaletayo mimi Mungu, ni maajabu niyaletayo Mungu. Hapo hapo sasa nikaona radi zimepiga sasa, pakachafuka sasa mle madhabahuni, yani zikachafua radi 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 zikatapakaa. Hapo hapo akasema sasa leo ninakuja kwa namna nyingine, ninakuja kwa utukufu mwingine. Mlizoea utukufu wa wale kuinua vilema, kufungua vipofu, mnaunda vipofu wa kuunda, mnaunda vilema wa kuunda, mnawafungua na kuvaa utukufu uliopita, mnavaa utukufu uliopita. Sasa nakuja na utukufu mwingine Hakuna mwanadamu ambaye alitegemea kwamba atakuja kufanya utukufu huo, lakini mimi Mungu nilijua kwamba wapo wanyang'anyi na matapeli watatangulia kulitaja jina langu kwa miujiza ya uongo, kulitaja jina langu mimi Mungu kwa miujiza ya uongo. Nilitambua mimi Mungu, na ndio maana miujiza hiyo sijaja nayo tena. Lakini leo wanadamu nazi yake na kusema kama kweli ni Mungu, kwa nini asifungue kilema? Kama kweli ni Mungu, kwa nini asimfungue kipofu? Kama kweli ni Mungu, kwa nini na yeye asigeuze mawe kuwa mikate? Kama kweli ni Mungu, kwa nini asijiokoe nafsi yake yasikae? Kama kweli ni Mungu, kwa nini asijiokoe? Mimi ni Mungu, sio kama. Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, sio kama. Na wote mnakwenda kushuka kwangu mimi Mungu. Kama nimekwisha kuambia, ni mwanadamu yupi anayesimama kwa ujasiri na kusema dunia mtashuka, dunia mtashuka kwangu mimi Mungu, wote mtashuka. Halafu ukitazama ni jinsia ya kike. Ni nani anaweza hayo? Hata nyinyi wachungaji mlishawahi kuweza hayo? Ndipo mtambue kwamba wote mtashuka kwangu mimi Mungu, tena kwa utukufu mpya, kwa utukufu mpya, mbingu mpya, nchi mpya imekuja duniani tena kwa awamu nyingine, si awamu zilizopita. Mmepita kuchafua awamu zote zilizopita. Nyayo zangu mimi Mungu mmekwisha kuzitia giza kule ndikote nilikopita, katika watumishi waliopita. Nyayo zangu mimi Mungu mmezichafua, siji kwa nyayo hizo tena. Msizani ninakuja kwa utukufu huo. Na ndio maana hata ninaposema mimi Mungu nakuja na utukufu huu, nina fulani na fulani, mnatukana na kusema haiwezekani. Ni kitu ambacho hakipo, anatapeli wanadamu. Ni kitu ambacho hakipo, anaibia wanadamu. Sasa mwisho wa utapeli umefika. Hapo ndipo mtakwenda kuchambua mbivu na mbichi. Umefika wakati wa kuijua mbivu na mbichi. Nyinyi wenyewe ndio mtakaotamka kwamba hii ni mbivu, hii ni mbichi. Umefika wakati si maneno tena, ni vitendo, ni vitendo, ni vitendo. Dunia ninaongea kwa uchungu, maana niliijia dunia, lakini dunia ikageuka kunisiaki na kunichafua mimi Mungu. Lakini tazama, mimi Mungu sikukata tamaa. Nimekubali kuibeba mizigo yenu, nimekubali kuja kubeba uchafu wenu dunia. Uchafu wote unaoendelea katika uso wa dunia hamtauona tena, hamtauona tena baada ya haya. Hapo hapo sasa akasema, umefika wakati wangu mimi Mungu wa kuijua mbivu na mbichi. Umefika wakati wangu mimi Mungu. Huu ni wakati wangu, huu ni wakati wangu. Ichambueni dunia mbivu na mbichi sasa. Tazama matendo yangu. Hapo hapo watumishi wa Mungu, Mungu Baba aliweza kusimamisha hivi, yani kamuona amejifunua kama vile samaki wale wanaokuwa anakatwa hivi, anafanywa hivi, anafanywa hivi. Akajifunua hivi. Nikaona kama yani kama vile yani ameliondoa tu, yani kama hivi alivyojichana hivi, kama vile ilikuwa ni pazia. Alivyofanya tu hivi, nikaona watumishi wa Baba, yani wamesimama wale watumishi wa mjengoni kina Stephen Charles Kanumba wamesimama kwa utukufu mkubwa. Akasema, ole wake mwanadamu yeyote yule, ole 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 ole, iko katikati ya dunia. Akasema kwamba ole yangu mimi Mungu inatembea katikati ya uso wa dunia. Mwanadamu yeyote yule aweze kuiga muujiza wangu mimi Mungu, aweze kuzichafua nyayo zangu mimi Mungu, na niko katika wakati wa mwisho wa kuilipua dunia. Ole wake mwanadamu, ole wake mwanadamu afuate nyayo zangu kuzichafua. Ole wake uliye mchawi, uliye mganga, uliye nani. Yani akaanza kuwataja sasa, uliye mchungaji tapeli, usiyetaka kuachia roho zangu, ole wako ufuate nyayo zangu, ufuate utukufu wangu mimi Mungu. Ole wako, ole wako uige utukufu wangu. Hakika utukufu huu unaokuja utawakausha kwa kiasi kikubwa sana. Ni utukufu wa ajabu. Ole wake mwanadamu auvae utukufu wangu mimi Mungu. Hakika unawakausha bila kutamka chochote mimi Mungu. Mtakaushwa na utukufu wangu mimi Mungu. Ni utukufu wa ajabu. Yani hapo sasa nikaanza kuona madhabahu inaruka, yani inanyanyuka, inajipiga pa kwa ghadhabu kubwa, inanyanyuka, inajipiga pa kwa ghadhabu kubwa. Akasema huo ni utukufu wangu mimi Mungu. Unakuja utukufu wa ajabu, unakuja utukufu wa ajabu ambao haujawahi kuwako tangu maagano na maagano, haujawahi kuwako utukufu huu ninaokuja nao mimi Mungu. Ole mwanadamu au sonte utukufu huo utakavyomkausha mwanadamu, sineni tena. Umefika wakati wa kujidhihirisha mimi Mungu katikati ya uso wa dunia, wala sihitaji kujificha tena, wala sihitaji kujificha tena, wala kujificha wala kutambalia tumbo. Umefika wakati wa kupiga hatua za macho kwa macho, ana kwa ana. Yani alipokuwa akisema hivyo akasema huu ndio wakati tena, akatumia neno akasema hivi, leo ni leo, siku ya leo ni siku ya kuichambua mbivu na mbichi. Leo ni leo, leo ni leo, utazame utukufu wangu. Hapo naendelea kuliona madhabahu pa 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 pa. Yani najipiga madhabahu. Hapo nikaona dunia nzima imekumbwa na taharuki kubwa na yani na hofu kubwa ya ajabu, yani kama vile kama jinsi Yani kibinadamu niweze kusema kwamba kama jinsi tetemeko la kimwili linapokuwa linapita eneo lile, kama ni mkoa wa Mwanza limepita lilo tetemeko, Mwanza nzima inaogopa, wenye nyumba mbovu wanaanza kuogopa zitaporomoka hivyo. Yani ndivyo ambavyo dunia niliweza kuiona baada ya sauti ya Mungu kupazwa hivyo, nikaiona dunia yote imeshikwa na taharuki, tetemeko kubwa, hofu ya ajabu, kila mmoja yani akawa anatafuta pa kujificha kwa kuogopa, yani ule utukufu wa Mungu, yani ule utukufu wa Mungu ambaye ni Zumaridi mwenye sasa, yani ule utukufu ulivyokuja kwa kasi tena yani kwa sekunde, ukawa kama vile dunia kila mtu alikuwa na mihangaiko yake, lakini lilivyotua lile tetemeko la utukufu wa Mungu, tetemeko. Yani nikisema tetemeko wanadamu, yani mnielewe, yani ni zaidi ya tetemeko la kimwili, yani linapokuwa linakuja na kufanya maafa makubwa. Sasa lile lilikuwa ni tetemeko la Mungu la katika Mungu wa roho, ambalo sasa lile lilivyotoa kama la kimwili inafanya maafa makubwa. Sasa lile la kiroho sasa nilivyolishuhudia ilikuwa ni ajabu, yani ilikuwa ni hatari. Kwa sababu lile tetemeko lilipita, yani lilipita kwa muda mrefu likijirudia rudia tu katika dunia. Yani naiona dunia inatetemeka, yani inatikiswa na lile tetemeko. Akasema huo ni utukufu wangu mimi Mungu, huo ni utukufu wangu mimi Mungu, ni utukufu wa mwisho, ni utukufu wa mwisho, kama jinsi mlima ulivyo wa mwisho. Huu ni mlima wa mwisho, huu ni mlima wa mwisho, na umebeba utukufu mkubwa wa ajabu, utukufu wa ajabu, utukufu wa ajabu. Watumishi wa Mungu, siifikii uhalisia wa Mungu Baba alivyokuwa akielezea, yani siufikii uhalisia, najitahidi niufikie lakini siufikii. Kwa hiyo yani nilivyokuwa nikiona, akasema utukufu wa mwisho, utukufu wa mwisho. Huu utukufu unakwenda kuifunga dunia. Huu utukufu ndio unakwenda kuilipua dunia. Huu utukufu ndio unakwenda kuilipua dunia, na walio wangu wote wanakwenda kurudi katika ufalme wangu. Dunia nisikieni, dunia nisikieni. Watumishi, niliendelea kuliona tetemeko likipita, utukufu ni mkubwa, yani hakuna jiwe ambalo lilikuwa ni gumu kutikisika. Mawe nilikuwa naona yanatikisika, mengine yani bila kusukuma limeshaanguka, yani naona yani hivyo, yani nilivyokuwa naona yani ule utukufu ulikuwa unang'oa, yani ile miti inang'oka, yani inatupwa mbali, yani kama vile yani ule upepo wa kimbunga unavyokuwa. Akasema huo ni utukufu wa mwisho, huo ni utukufu wa mwisho. Hakika wanadamu mngenielewa mimi Mungu mapema, mkashtuka mapema, msije mkakumbwa na utukufu huu kawakausha. Utukufu huu ni wa ajabu, utukufu huu ni wa ajabu, utukufu ni wa ajabu. Yani ile sauti ilijirudia kwa muda mrefu sana. Basi baada ya hapo nikaweza kushuhudia sasa Mungu Baba alivyowaweka sasa, yani nikaona sasa wale watumishi wa Mungu kina Stephen Charles Kanumba na kundi lake, nikaona wamesimama sehemu yani ambayo ilikuwa ni kama vile jukwaa, lakini wanaonekana hivi, lakini kila mmoja hakuna kwa wakati wale alikuwa anastahili kumtazama hivi, kumtazama hivi mpaka Mungu Baba alivyotamka akawatamkia, alivyowatamkia kurudisha ndani ule utukufu wa Mungu, yani alivyowatamkia kurudisha ndani ule utukufu wa Mungu, ndipo kila mtu sasa akawa anapata hata ile nguvu ya kuwatazama hivi, lakini ilikuwa haipo ile nguvu. Akasema kwamba huo ni utukufu wangu, huo ni utukufu wangu niliouandaa kwa habari ya agano la mwisho, kwa habari ya agano la kwenda kuifunga dunia. Hakuna mwanadamu ambaye atastahimili kuutazama utukufu wangu wala kusogelea utukufu wangu. Ndivyo ambavyo kweli nilivyokuwa nashuhudia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo akasema kwamba kama jinsi nilivyowatamkia baada ya mimi Mungu kuwaumba kabla hawajajitambua, nilipowapulizia pumzi mimi Mungu na kuwapulizia pumzi na kuwatamkia watambue yote ya dunia na wanyanyuke watembee, ndipo walitembea, kila kitu walikifanya kwa tamko langu mimi Mungu. Ndivyo na sasa nakwenda kuwatamkia tena kila kitu, yani kurudisha ndani utukufu wangu mimi Mungu, maana walitoka na utukufu ambao hakuna, yani ulikuwa ni utukufu wa ajabu. Kwa sasa alivyotamka tena hivi alivyotamka, yani sasa akawa kama vile wamevuliwa ile, yani ile likajifinyanga hivi kama vile tu mtu umemtolea nguo shuka hivi ukalikunja kunja hivi ukaliweka. Ndipo pale wakawata watu kuwatambua na yani kuwa nani kuwatazama, yani watu wakawa wanatazama sana kwa amani tu, yani kwa utukufu mkubwa, yani kwa ule mvuto na kibali cha Mungu. Basi hapo hapo akasema kwamba ole wake mwanadamu au ajifananishe na utukufu wangu mimi Mungu, nitamkausha, nitamkausha, nitamkausha. Maana dunia mnajiweka nyinyi mna ufahamu kuliko mimi Mungu, lakini ufahamu wangu mimi Mungu hauguswi na mwanadamu aina yoyote ile, na wala hakuna mwanadamu aujuaye ufahamu wangu mimi Mungu. Nani alijua dunia kama ningekuja na matendo haya? Lakini mimi Mungu niliwajuza mkanizi yake na kunitukana na kuniona ni tapeli na kuniona ni mwizi mkubwa, nimekuja kutapeli wanadamu duniani. Lakini leo tazama, mliokuwa mkisema nawapeleka mkono wa kushoto, ninawapeleka kuzimu, ninawaangamiza. Lakini tazama hawa waliorudi leo walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Walikuwa wapi dunia? Na Walikuwa wapi? Hawakuwa kuzimu. Kama mimi ni wa kuzimu, kwa nini ninawarudisha wa kuzimu? Kama mimi ni wa kuzimu, kwamba pepo mkuu wa kuzimu, sijui pepo nini, joka kubwa. Je, kama mimi ni joka, iweje hawa nimemtapisha shetani na kuwarudisha? Hawa si walimezwa na shetani, na kila mmoja alimezwa kwa wakati wake, na wao wenyewe wanaweza wakasema. Kwa hiyo alipokuwa akisema, yani mimi naona dunia haina swali, nilipokuwa naona dunia haina swali, haina mtikisiko, yani imenyamaza kimya, yani jinsi ambavyo nilivyokuwa naona yani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo niliendelea kushuhudia hivyo, lakini akawa anasema sasa kwamba mimi Mungu sikuijia uzao wa kwanza tu huu ulionitambua mimi Mungu. Nimeijia dunia, nimeijia dunia. Na ndio maana ninaijuza dunia kila hatua yangu mimi Mungu. Lipo kusudi kubwa, lipo kusudi kubwa kwa dunia. Ningekuwa sina kusudi na dunia, ningeujuza uzao wa kwanza ulionikiri kuwa mimi ni Mungu na kunijua kuwa mimi ni Mungu. Lakini kwa nini naijuza dunia? Kwa sababu lipo kusudi. Lipo kusudi la kuijuza dunia, lipo kusudi la kuijuza dunia. Maana mimi ni Mungu wa dunia. Mimi ni Mungu wa dunia, mimi ni Mungu wa dunia, mimi ni Mungu wa dunia. Na mimi ndiye nitakayehukumu dunia, na mimi ndiye nitakayelipua dunia. Nimeirudia dunia, nimeirudia dunia. Dunia niliizira kwa muda mrefu. Dunia ilikuwa giza, dunia ilikuwa giza. Lakini leo nimeirudia dunia. Tazama sasa. Hapa hapo niliona nikiwa katikati ya kitovu cha dunia, hapo hapo nikiwa katikati ilitokea nyota kubwa sana. Lakini ilikuwa ni mkono wa kuume huku, ilitokea nyota kubwa sana. Ile nyota ilikuwa inamulika, yani mwanga ulikuwa unaangaza. Yani ile nyota ilikuwa inaangaza mwanga mkali sana. Yani sasa ilivyokuwa ikiangaza, hapo hapo nikasikia sauti tena ndani ya ile nyota ikisema kwamba mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Nimeijilia dunia, nimeijilia dunia, nimeijilia dunia. Tazama ninavyoiangazia dunia. Mimi ni nyota yenye kuangaza. Mimi ni nyota yenye kuangaza katika uso wa dunia. Dunia ninaiangazia, mataifa ninaiangazia. Dunia ninaiangazia, mataifa ninaiangazia. Tayari dunia imetoka katika giza nene. Tayari dunia imetoka katika giza totoro. Tayari dunia ninaiangazia mimi mwanga. Nimekuja kuiangazia dunia, nimekuja kuiangazia dunia. Basi baada ya pale ile nyota ikawa imetoweka, na baada ya kutoweka ile nyota niliona wingu jeupe sana, ni zaidi yani ya povu, lile povu la sabuni, yani wingu jeupe sana likaigubika dunia yote lile wingu. Baada ya kugubika ile dunia nikaona sasa, nilivyoweza kuona sasa ile wingu limeigubika hivi dunia, yani jeupe sana. Basi hapo nikawa naona sasa watu, yani ule weupe wa lile wingu ukawa kama unanasa wale watu, yani wanaonekana kama vile kwenye taswira ya lile wingu, tena wanatembelea ndani ya lile wingu, wanatembelea ndani ya lile wingu, wanafanya kazi zao ndani ya lile wingu jeupe, yani wanatembelea ndani ya hilo wingu. Niliendelea kushuhudia hivyo. Baada ya pale tena nikawa nimeendelea sasa kuomba, lakini wakati naendelea kuomba huku tu mimi naendelea kuambia Baba itakase dunia, isafishe dunia, vunja maagano na makafara. Basi hapa hapo nikaendelea kuliona hilo wingu likiendelea, yani limetanda dunia nzima na watu wanatembelea ndani ya hilo wingu jeupe. Basi baada ya hapo nikawa nimesikia tena sauti ya Mfalme Zumaridi, mimi Mungu siji sehemu chafu, mimi Mungu siji sehemu chafu, mimi Mungu siweki makao sehemu chafu, mimi Mungu siweki sehemu chafu. Na ndio maana nipo katika maandalizi makubwa ya kuzidi kuitakasa dunia na kuondoa uchafu wote, maana ujio wangu ni mkubwa, ujio wangu ni mkubwa, na utukufu wangu mimi Mungu ni mkubwa, na utukufu wangu mimi Mungu ni mkubwa. Hautoweza kuja katika giza, maana nikiachilia utukufu wangu mimi Mungu, dunia ikiwa ndani ya giza, dunia yote inateketea. Yani dunia yote italipuka kwa ule utukufu, yani italipuka, ni zaidi ya Sodoma na Gomora. Akawa amesema hivyo, akasema kwa sababu sichangamani na uchafu, na ndio maana nipo katika hatua za kuisafisha dunia. Dunia ni, yani ninapoushusha utukufu wangu nikutane na utukufu, nikutane na usafi katika uso wa dunia, dunia nikute ni nyeupe. Kwa hiyo mimi Mungu nimefika sasa, mimi Mungu nimefika sasa. Ndio maana unaona dunia jinsi gani imetandwa na wingu jeupe kiasi kina, kila mmoja anatembea ndani ya wingu hilo, maana mimi Mungu nimefika. Sina dakika, sina wakati. Sasa ninacheza na sekunde, sasa ninacheza na sekunde, sasa ninacheza na sekunde. Kaeni tayari katika sekunde, kaeni tayari katika sekunde, maana mimi Mungu sasa ninaijuza dunia kila hatua, maana mimi Mungu ninaijuza dunia kila hatua. Lakini pia hata nyinyi mlio uzao wa kwanza, kaeni tayari katika hizi sekunde, msije mkachengana na sekunde hata moja. Sekunde hata moja ukiipoteza, umeupoteza utukufu wangu mimi Mungu, maana sitokujua tena, na wala hutonipata tena, na wala hutoniona Tena utaishia kunisikia nikipepea na utukufu wangu. Kwa hiyo uzao, akasema kwamba uzao wa kwanza, uzao wa kwanza, chezeni na sekunde zangu mimi Mungu, mkiwa tayari katika roho zenu, kaeni tayari roho zenu, kaeni tayari, ziandaeni sawa sawa roho zenu, ziandaeni sawa sawa roho zenu. Mlizoea mimi Mungu kwa nasema, lakini leo mimi Mungu sisemi tena, ninakuja kwa matendo, ninakuja kwa matendo, ninakuja kwa matendo. Sasa matendo haya yasikukute nje ya sekunde zangu mimi Mungu. Kaa makini na sekunde, ni kuwa macho sekunde zilizosalia, kuwa macho muda wote, kubali kuwa macho muda wote. Kuwa macho, kuwa macho katika ulimwengu wa roho. Roho yako iwe macho, roho yako iwe macho, roho yako iangaze pande kuu nne za dunia, maana usije ukachengana na sekunde hata moja. Hakika nakwambia ule uzao kwanza, hutoniona, hutoniona, hutonisogelea, hutopata nafasi ya kugusa utukufu wangu mimi Mungu, maana nilikupa nafasi kubwa. Nyinyi mlio uzao wa kwanza nimewapa nafasi kubwa sana, kwa sababu nimewapa nafasi kubwa sana na nimewapa nafasi ya ajabu sana, ambayo nafasi hii dunia itakuja kuililia, dunia itakuja kuililia wakati huo nyinyi mkiwa tayari mmeifikia nafasi yangu. Lakini usipokuwa macho na una uwezo wa kuiachia mwenyewe nafasi, una uwezo wa kuiachia mwenyewe nafasi hii. Basi hapo hapo akaendelea kulisihi sasa, yani akaendelea kuusihi uzao wa kwanza. Lakini wakati anasihi hivyo akasema kwamba msije mkaishia kuisikia sauti yangu bila kuniona wala kuona utukufu wangu mimi Mungu. Basi baada ya hapo akasema nitakufananisha na yule ambaye alikuwa ni mkavu, yuko katika jangwa kubwa, lakini leo amepata unyevunyevu. Kwa dunia usiwe hivi, nani, uzao wa kwanza msiwe hivyo, uzao wa kwanza msiwe hivyo, msije mkaonekana wakavu katika jangwa, yani ukaonekana ni mtu ambaye upo kwenye jangwa kubwa, wakati ulikuwa katika unyevunyevu, ukakaukiwa ghafla, hata ule unyevunyevu ukatoweka ndani yako, ukakaukiwa ghafla na ukafanana na yule aliyekuwa katika jangwa, akausogelea unyevunyevu wangu mimi Mungu, na akawa akapata unyevunyevu. Kwa hiyo sasa aliposema hivyo Mfalme ZUMARIDI, nikaendelea kuona sasa jinsi gani tulivyokuwa sasa uzao wa kwanza tunamlilia Mfalme ZUMARIDI ndani ya roho zetu. Yani kila mmoja nikaona sasa kwa wakati wani anapomlilia mfalme, yani kwa uchungu, yani hapo, baba usiniache baba, hivyo hata kama haiwezi kuomba, lakini akitembea tembea sema ZUMARIDI baba nikumbuke kwenye ufalme wako, ZUMARIDI baba nikumbuke kwenye maajabu yako, hivyo yani nikawa naona sasa watu wanavyokuwa wanatembea wanasema. Basi akaniambia ndivyo ilivyo, yani hata mmoja asikutwe nje ya sekunde zangu mimi Mungu. Hakika tambueni nacheza na sekunde sasa hivi, na sekunde hazina muda, na sekunde hazina muda. Basi wakati anaendelea kusema hivyo, nikaza tunaona sana tuna yani sisi uzao kwanza ni kama vile tuna yani tunasema kwamba tuna shamla shamla ya kitu fulani, yani kama vile mtu ambaye kuna sherehe kwenu, labda mna shamla shamla ya maandalizi, hivyo ndivyo ambavyo sasa nikawa naona uzao kwanza ni jinsi kila mtu roho yake ilivyo na shamla shamla hivyo. Basi baada hapo akasema hivi ndivyo ninavyotaka muwe, hivi ndivyo ninavyotaka muwe, uzao wa kwanza wote, asiwepo mwenye kujichafua tena, asiwepo mwenye kujichafua tena, asiwepo mwenye kujichafua tena. Yaani ninasema mimi Mungu kwamba asiwepo mwenye kujichafua tena. Hakika sauti hizi mtakuja kuzikumbuka nikiwa tayari nipo katikati ya uso wa dunia, nikiwa tayari nimezungukwa na mataifa, nikiwa tayari nimezungukwa na makutano ya kila aina, ambapo hutoweza hata kunisogelea, hata ungesonta kidole chako hutoweza kukifikisha kwangu mimi Mungu, hata mataifa hayatoweza kukusikiliza. Basi hapo hapo akasema kwa wakati huu itafuteni nafasi maadamu mimi Mungu ninawahitaji. Itafuteni nafasi ya kunisogelea mimi Mungu maadamu mimi Mungu ninawahitaji. Nisogeleeni katika roho, sio katika mwili. Katika mwili ninawaona mpo, lakini katika roho msiwe mbali na mimi Mungu. Nisogeleeni katika roho, nisogeleeni katika roho, maana mimi ni roho, mimi ni roho, mimi ni roho. Basi baada ya pale ile sauti ilikata, ile hali yote ikatoweka, nikajikuta nimetua ndani ya madhabahu. Nilitua, lakini nilipotua ndani ya madhabahu nikajikuta sasa yani inaendelea na maombi, lakini niliomba tu kwa muda mfupi, nikawa nimesikia ame ame. Basi baada ya hapo sikuweza kuona kingine. Watumishi wa Mungu, namshukuru Mfalme ZUMARIDI kwa siku njema ya leo, kwa kile ambacho ameweza kunionyesha. Hakika tumefika, lakini kwa kuambiwa hivi ushuhudii, yani unaona ni kama vile story, lakini sisi tunaoona Mungu tu atutie nguvu na asituache Mfalme ZUMARIDI, ila tumefika. Sifa na utukufu namrudishia yeye Mfalme ZUMARIDI milele yote, tubarikiwe. Asante.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.